Mwanao Shemtoi yuko lumande kule selo, kashikiliwa na jeshi la polisi kwa kesi ya kumteka Bi Kachala.
Kwa kesi ya kumteka Bi Kachala? Bi Kachala yupi?
Huyu huyu mmiliki wa baa ya Sunrise. Sasa Kitundu na Shemtoi ndo wanasemekana wamemteka yule mama. Kitundu hajakamatwa, Shemtoi yuko selo.
Mtu aliyetekwa anadhurura mtaani na gari, anataka kuwapa watu lifti bila sababu yoyote. Bi Kachala nimekutana naye leo barabarani. Usinitolee macho wewe Ngunga, tayari ushaanza kulewa madaraka eh? Na kuuliza ushaanza kulewa madaraka? Umepata kazi juzi tu, umeanza kumdhalilisha ndugu yako. Unamkamata Shemtoi unampeleka rumande sijui selo kwa kosa gani?
Halo, hujanielewa Bimlole. Mie sijamkamata mwanao. Alomkamata mwanao ni Afande Kwicho. Mie namkuta selo Shemtoi. Naenda kumuuliza Afande Kwicho, vipi ule bwana mbona mwamtia selo? Akasema yule yupo chini ya uangalizi wa jeshi la polisi, anadhaniwa kwa kesi ya kumteka mtu yeye na nduguye Kitundu. Kwa hiyo yupo chini ya uangalizi wa jeshi la polisi hadi tutakapopata ushahidi.
Manyozi. Ndio maana mwanangu nimehangaika kumtafuta hizi siku mbili. Nimekwenda kwenye mageto yao kule wanakokaa kwenye vilinge, usiku mchana simuoni. Kumbe wamemkamata, wamemtia rumande bila kosa lolote lile. Yaani kweli wanamkamata mwanangu kwa kosa la mtu ambaye eti ametekwa wakati huko mtaani anang'ang'ana kuwapa lifti watu tu, nataka nikupe lifti. Yaani yule bibi sura yake mbaya ilivyokuwa mbaya, imejikunja vile kama utumbo wa mbuzi, ndio hivyo hivyo na roho yake ilivyokuwa mbaya. Mimi nimekasirika kwa kweli.
Hata mimi sijapenda kwa kweli ndugu yangu kutiwa selo kisa mtu ambaye yupo mtaani tu anandenya ndenya huku na kule. Kweli mie mwenyewe hilo limeniuma Bimlole kwa kweli, itabidi tuanze kufanya uchunguzi. Na yule alienda kumkamata Shemtoi hajui lolote maskini, wala hana kosa. Kosa lipo na hao walioenda kuripoti hiyo kesi kwamba Shemtoi kamteka mtu.
I say, yule bibi ni fala. Bi Kachala ni fala kupitiliza, bwambwalu lisiokuwa na akili timamu. Yaani ni katili ambaye mimi kwa kweli sina mfano naye. Ina maana ishu ya kuwafukuza wanangu kazi hajaridhika. Hajaridhika kwa hilo. Bado anataka kuwapoteza kabisa, wapotee. Sasa yeye katekwa kwa ishu gani wakati mimi namuona anadhurura mtaani na kigali chake kile, anatamba tu mtaani, ana hili wala lile. Kwa nini mwanangu akamatwe kwa mtu ambaye eti amemteka wakati upo mtaani? Haiwezekani. Naomba twende kituoni.
Sasa Bimlole, usiharakishe kwenda kituo cha polisi kwa sababu kule hautaenda kupata suluhisho lolote lile, kwa sababu askari wenyewe tayari ndio tupo kwenye mchakato wa kufanya uchunguzi. Hiyo ni moja ya taarifa ya kwanza ambayo mimi nimeipata, itatusaidia. Kama huyo Bi Kachala ambaye inasemekana katekwa yupo mtaani, maana yake ni kwamba basi Shemtoi hana hatia yoyote ile.
Okay, anyway, we Ngunga, naomba twende kituo cha polisi tuongozane mimi na wewe, nikamuone kwanza mwanangu Shemtoi, nikajue na hali yake anaendeleaje. Halafu baada ya hapo, mnataka hamtaki, mimi nitatoa ushirikiano kwa jeshi la polisi kumsaka Bi Kachala kila chocho. Namshika Bindo mwenyewe nampeleka kituo cha polisi, nimwambie kwa nini anataka kuwapoteza wanangu.
Aya jamani, tutap tap, tap tap ya screen. Tap tap ya screen. Tap tap, tap tap ya screen, tap tap share live, tap tap. Mimi nataka active members. Kama wewe umekuja hapa unatoa mimacho tu kwenye live yangu, ni bora uondoke. Heli uishie zako, nenda kwenye live nyingine. Nenda kwenye live za mababu wenzio ambao unaenda kuwatizama tu mimacho yako mibaya hiyo. Wacha kunitizama we. Tap tap screen, share live, tuma gift. Hula huna gift, tap tap. La huwezi kutap tap, basi tuma gift. Kama huwezi yote ondoka. Sihitaji watu mahovyo hovyo kile takataka. Huyu nani Kaka la Taifa anasema waambie wanifollow kwenye akaunti yangu ya TikTok unaitwa Kaka la Taifa. Wamekusikia kaka. Waenda kukufollow hao. Haya jamani, tutap tap. Huyu Jafari anasema Mzee Zumbe, saizi umepoa, upo nyumbani tu, wewe ndo umekuwa mama wa nyumba sasa. Kazi za wanaume zimekushinda. Bimlole amechukuliwa na Bakari Kiboga. Wewe huna kizazi. Wewe mimi nakubloko tu. Sina haja na wewe, nakubloko kabisa, sihitaji kukuona kwenye live yangu. Haya, tutap tap.
Tuondoke Bimlole. Wanakwenda wapi hawa? Mbona sielewi? Ama Bimlole kaamua hamie kabisa kwa Bakari Kiboga. Lakini haiwezekani, hawezi kwenda kwa Bakari Kiboga na ndugu yangu. Hawezi. Kutakuwa na jambo lingine tofauti. Au yule bwana Ngunga ndo kaamua amsainishe zile pesa huyu Bimlole. Bimlole si nduguye yule, aache ujinga. Si nduguye kabisa, ndugu yake ni mie. Zile pesa atakiwa kunisainisha mie. Na kama akithubutu kumsainisha zile pesa Bimlole, nina hatihati ya kumwacha huyu mwanamke kwa sababu tayari kashanipanda kichwani. Ananizalia watoto si wangu. Lakini atanzalia nani anzalie? Nizalie na nani? Mi kizazi sina. Itabidi nitafute muda nizungumze na ndugu yangu Ngunga, nimwambie Ngunga, Bimlole nina hatihati ya kumuacha, usimsainishe pesa huyo. Pesa utakazozisaini hapo utakuwa umezipoteza, hao si ndugu zako, hawana udugu wowote na mie. Bora hata yule Sheshemtoi angekuwa ni mwanangu wa damu, ningesema hao ni nduguzo, lakini hawa sina undugu nao hata kidogo. Nikimwacha Bimlole nitakuwa nimemwacha mwanamke kama alivyo, sina changu kwake. Sasa kama nasaini pesa yule, tayari hiyo mali ya kwenye familia ya mzee Zumbe inakwenda kwenye familia ya mzee Bimlole, sijui. Huu ni ujinga kweli. Na hizi simu mie zanichanganya kweli, lakini siwezi kuacha TikTok. TikTok siachi hadi niione mwisho wake.
Rashidi Ngomijiwe, sikiliza brother. First of all, naomba upunguze shobo. Punguza shobo kwenye vitu ambavyo havikuhusu. Wewe kazi yako ni security. Linda pale baa, hakikisha watu hawaleti ugomvi, zuia ugomvi, kila kitu. Lakini kuna vitu vingine ambavyo hutakiwi kabisa kujihusisha navyo. Kausha. Sasa mimi nikwambie kitu kimoja. Usimwambie mtu yoyote kwamba Bi Kachala yupo. Kama umeshapeleka taarifa kwamba huko nimetekwa, iwe hivyo hivyo, nimetekwa, sionekani. Mimi nitajitahidi kujihaidi, nitajificha, sitaonekana popote. Nikitoka hapa natoka na gari, nafunga vioo, hakuna mtu atakayeniona. Lakini wewe usithubutu kumwambia huko mtu kwamba Bi Kachala karudi, yupo. Kama umesharipoti huko nimepotea, nimepotea kweli, nimetekwa na Kitundu.
Okay, nimekuelewa bosi wangu. Nitajitahidi kulificha hili swala, watu waendelee kujua tu kwamba Bi Kachala ametekwa na waliomteka ni Kitundu pamoja na Shemtoi. Lakini sasa bosi, nilikuwa nataka kujua inakuwaje, maana ile kesi tayari nishaipeleka kituoni na askari washaanza kufanya upelelezi kwamba Bi Kachala ametekwa, yuko wapi na ni kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo sasa nitafanyeje? Kama inawezekana labda niende nikafute ile kesi basi.
Hapana, hakuna haja ya kwenda kufuta kesi. Rashidi, nimekwambia hivi, wewe fanya kazi ambayo nimekuajiri. Nenda baa, kafanye security, tuliza ugomvi, fanya kazi yako. Haya mambo mengine hayakuhusu. Na ukae kimya kama nilivyokwambia. Usimwambie mtu yoyote kwamba umemuona Bi Kachala. Waendelee kubaki kujua hivyo hivyo kwamba Bi Kachala katekwa na aliyemteka ni Kitundu na Shemtoi. Full stop. Hilo swala la kesi la nini mimi nitalishughulikia mwenyewe. Nitamtafuta askari kwa wakati wangu, nitazungumza naye na mambo haya yatakwisha. Hebu ondoka kwanza, toka.
Okay.
Nenda kafanye kazi.
Sawa.
Mwanangu Shemtoi, umeona kwamba Bi Kachala sio mtu mzuri kabisa. Hawatakii mema kabisa kwenye haya maisha. Yaani Bi Kachala anawasingizia kesi kama hii kwamba nyie mmemteka. Halafu yeye yupo mtaani anandunyandunya tu, anatembea huku na kule. Imagine sasa amegongwa na gari, labda amepata ajali yoyote humo barabarani akafa. Umeona? Alafu huku nyie kawasingizia kwamba eti mmemteka. Huoni kwamba atawapa kesi kubwa ya kuwapoteza, kesi ya mauaji hiyo? Yule ni mpumbavu kiasi gani yule Bi Kachala? Mimi ameniudhi yule mama jamani. Kwa nini awape kesi kubwa namna hiyo alafu yeye yupo mtaani? Mama, first of all, mimi kwanza sikuwepo kwenye hilo tukio. Hata anavyosema kwamba Kitundu alienda kwenye baa ya Sunrise akaleta ugomvi akaondoka na Bi Kachala, mimi sikuwepo kwa kweli. Kitundu alienda huko mwenyewe na sijui aliondoka vipi na Bi Kachala, walikubaliana nini, sielewi chochote kinachoendelea. Mimi nakuja tu kukamatwa ghafla, wewe umemteka Bi Kachala na Kitundu. Sasa hivi tena unaniambia kwamba Bi Kachala yupo kitaa anandunya ndunya. Kitundu je? Kitundu yuko wapi? Ushikute kwamba Bi Kachala yeye ndo kamteka Kitundu.
Mtekaji ndo kateka, sio katekwa kwa mtekaji. Mtekaji ndo kamteka mtekaji. Mtekaji Bikachala, mimi nataka unipe washaa kidogo, naomba kwenda kuonana na Kitundu sasa hivi hapa. Kitundu tena? Ukaonane naye wapi? Kitundu yupi? Mimi nimeenda kwenye geto lenu kule mara 6 mara 7 sijawakuta. Nilikuwa nakutafuta ili ukaonane na baba yako mkazungumze mawili matatu, nikuelekeze kuhusu ishu nyingine mpya kuhusu baba yako. Nimeenda mimi sikuoni mwanangu, na huyo Kitundu sijamuona mwanangu. Nimeenda kilingeni kwenu pale mnapokaaga mnavuta sigara, sijamkuta Kitundu, sijakuona wewe. Sasa unaenda kumuona Kitundu yupi? Nachanganikiwa, eti niende tena nikamwone Kitundu. Nataka niende nikaonane na Bikachala. Bikachala nataka niende nikaonane naye sasa. Nimwambie tumekuteka, si ndio? Wewe ndio umemteka Kitundu au sisi ndio tumekuteka? Halafu kama nikuteka nikamteke sasa hivi. Nataka nikamteke Bikachala. Nataka niende nikamteke Bikachala. Hapana.